Leo tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaelekea kwa ndugu zetu pale Singida. Sasa wakati anaelekea pale Singida, tunafahamu Singida ametokea Tundu Lissu, na leo hapa Dar es Salaam tunafahamu kesi ya Lissu bado inaendelea. Yes, kesi ya Lissu siku hii ya leo itatajwa tena pale kwa mara nyingine, na sasa hivi ndo iko inaendelea kule. Sasa wakati mambo haya yakiwa yanaendelea, watu wengi zaidi wameguess kwamba huenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akakutana na mabango labda pengine ambayo yatakuwa yanamtaka akiwa kama rais atumie mamlaka yake labda pengine kumwachia Lissu au itakuwaje. Lakini ni miongoni mwa story kubwa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi, kila mmoja akiwa anamtaka na akiwa anatamani kuona kwamba nini hasa ambacho kitatokea kwa siku hii ya leo pale Singida. Lakini kwa sasa hivi tunapozungumza, rais yuko Dodoma kule tayari kabisa, mguu pande mguu sawa kwa kuelekea kwa ndugu zetu Singida. Sasa sijajua akifika Singida ni nini hasa ambacho kitazungumzwa na ni nini hasa ambacho atakizungumza yeye kama rais, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna vitu vingi sana kila mmoja anataka kuvijua, especially kuhusiana na siku hii ya leo. Lakini kwa siku ya jana jamu ilikuwa ni kubwa zaidi, watu walikuwa wameshajipanga tayari kwa mapokezi ya Mheshimiwa Rais pale kwa ndugu zetu Singida wanapolima zaidi alizeti. Je, akifika pale Singida atazungumzia mambo gani hasa? Je, atazungumzia swala la Lissu ambalo anatuhumiwa sasa hivi kwa kesi ya uhaini, au atazungumzia pia masuala ya kimaendeleo? Lakini wananchi wengi, naamini kabisa wananchi wa Singida kule pengine kwa siku hii ya leo wanaweza kawa na mabango kwa kuanikiza au kuashiria kwamba wanamtaka Lissu bana aweze kuachiliwa. Lakini kwa kinachoendelea sasa hivi hapa Dar es Salaam ni kwamba kesi inaendelea, na utakumbuka kwa siku ya jana kama ulikuwa unafuatilia kesi hiyo bana, Lissu aliweza kuomba iahirishwe, na kwa sababu ya kulikuwa na taarifa mbili tofauti, yani jalada la kwanza ambalo Lissu aliweza kupewa ni tofauti na jalada ambalo alikuja kupewa, yani alikuwa ni majalada mawili ambayo yalikuwa ni tofauti. So unaweza ukaona pia mambo yako vipi. Kwa upande wako wewe, nini hasa ambacho ulikuwa unatarajia au unatarajia akiweza kukizungumza Rais Daktari Samia kwa siku hii ya leo pale kwa ndugu zetu Singida? Je, kutakuwepo na wananchi ambao watakuwa na mabango ya kuanikiza kwamba Lissu aachiliwe au itakuwaje? Niachie maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV ili kwa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini taarifa zote zile za kiburudani, lakini pia taarifa za kijamii zote bana unazipata hapa bila shida yoyote ile.
Simame hapa nisalimie. Na nasalimia kwa sababu nisingeweza kupita kwenda huko Rungwe kwenye njia ambayo kuna jimbo la spika wangu, alafu nipite tu, isingekuwa heshima.
Vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.